Kidogo naona mtendaji na watu wake. Kanipiga kofi pa, mtendaji kanifinya kwanza, sio kanipiga kofi. Huko chini na nikamwambia nimefanyaje? Kanipiga fimbo la hapa la mkononi ndio hapa, si unaona bado alama imevimba. Kidogo kapiga hivi la fimboni hapa. Hapa hivi. Kidogo akapiga hapa. Lingine liko hapa hivi kwenye mbavu. Mguu kapasuka. Sasa mimi nikawa nimeanguka nikapoteza fahamu. Hata kuamka siwezi. Najisaidia hapa pa. Nabebwa au naondoka na hii viti hivi mpaka chooni. Nifika natambaa saa nyingine hivyo hivyo.
Januari 8 mwaka 2023, Ayo TV iliripoti tukio la mwanamke mmoja aitwaye Maria Samueli mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa kijiji cha Mapea, kata ya Magugu, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, kudai kushambuliwa na mtendaji wa kijiji hicho usiku wa kuamkia Januari mosi mwaka 2023 mpaka kupelekea kuvunjika mguu wake pamoja na kupata majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake. Ayo TV imezungumza na jeshi la polisi mkoa wa Manyara ili kufahamu ni hatua gani ambazo zimekwisha kuchukuliwa mpaka sasa kwa kiongozi huyo wa kijiji anayedaiwa kumshambulia wananchi wake, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Manyara limesema ni nguvu za ziada zilitumika katika tukio hilo, huku akikiri kumshikilia mtendaji huyo na upelelezi ukiwa bado unaendelea.
Ni kweli taarifa tulizipata zilipotoa kituo cha polisi na mtendaji kamatwa na kushika kituo cha polisi, upelelezi unaendelea. Mpaka uchunguzi wa awali bado inaonekana ni kuna nguvu za ziada zilitumika, ila kutaendelea na upelelezi kwa sababu swala bado yuko kwenye upelelezi, lakini inaonekana kuna nguvu za ziada zilitumika. Kwenye swala la huduma, kwa sababu PF3 tulichukua na matibabu ya awali yalianza kwenye hospitali ya Mlala, sababu alikuwa anaendelea kutibiwa kwa kienyeji, kwa maana kwamba alikuwa amefunga ule mguu, lakini daktari alishauri kwamba njia alizokuwa anatumia kuzitibu kwa njia ya kienyeji sio sahihi. Kwa hiyo alianzishia matibabu ya awali, lakini mpaka sasa hivi anaendelea vizuri kwa mujibu wa maelezo ya daktari, kwa sababu alipofunga ule mguu ilisababisha mguu ule damu kutotembea, lakini kwa matibabu ya awali na alivyopewa dawa za awali anaendelea vizuri. Ila swala la kwamba uwezo hana, siwezi nikalizungumzia zaidi, lakini kikubwa kwamba matibabu ya awali na PF3 zilichukuliwa. Kwa hiyo niliombe kama sasa wananchi au serikali ya sehemu husika basi weze kuangalia namna bora ya kuweza kumsaidia ili kuweza kuendelea na matibabu, lakini matibabu ya awali alipatiwa.
Kwa mpaka sasa mtendaji anashikiliwa na jeshi la polisi.
Mpaka sasa hivi anashikiliwa na jeshi la polisi, kwa maana kwamba tulikuwa tumemkamata, tumemweka mahabusu. Jalada tumeshapeleka kwa ofisi ya mashtaka kwa ajili ya kulisoma ili kuweza kutoa ushauri wa kisheria. Huyo mtu afunguliwe mashtaka au la asifunguliwe mashtaka, au upelelezi gani zaidi uendelee. Baada ya kupata jalada kutoka kwa ofisi ya mashtaka, basi tutaweza kujua huyu kuna kosa amelitenda la kijinai au inahitaji zaidi upelelezi au uchunguzi zaidi ufanyike.